Kwa baba yako mzazi mbele yako.
Haijalishi kwamba ni mzazi wangu, pamoja na kwamba naumia kwamba ni mzazi wangu, au wanaotekwa, wanaoumizwa, wanaopotezwa ni wananchi wenzangu, haifurahishi. Sina amani ndani ya nchi yangu mimi kama mimi, so siwezi nikakaa just kimya nikaachia vyote viendelee.
Wamekwambia amekwenda wapi?
Hapana, hawajasema chochote kama ulivyoona.
Labda mna mpango kuendelea kushirikiana na Chadema wengine kuendelea kuandamana tena?
Sasa sijajua ni juu ya Chadema, sijui. Sina mengine ya kusema kwa kweli zaidi ya haya.
Wewe unakwenda wapi sasa hivi kutoka hapa?
Endelea, endelea.
Nina
Yes, yeah, usiendelee.
Asanteni, asanteni, ni hayo tu kwa sasa. Asante, asante. Asante, ni hayo tu kwa sasa.
Mpaka mtu anakosa hata hewa bwana. Atulie. Hebu majina mawili.
Nicole Aishi Mbowe.
Hebu unachukuliaje hiki ambacho kimetendeka hapa?
Of course sio fair, sio vizuri. Sifurahishwi nayo.
Kwa nini hasa?
As I said pale mwanzoni, wanaotekwa, wanaopotezwa, wanaoumizwa ni raia wenzangu. Mimi kama mimi. Mimi ni Mtanzania halisi na wao pia ni Watanzania. Nyie kwa mfano nyie mna amani ndani ya nchi yenu kwa sasa? Kikweli hamna, na mnajua hilo. Basi tu.
Kwa hili lilotokea, wewe mnapanga kuchukua hatua gani?
Mimi kama mimi sijawaza bado. Ndio kwanza limetokea, so
Kumbato la mwisho la baba yako mzazi ulisikiaje? Kwa sababu wakati baba anaondoka kwa kuita baba, baba kijana kumkumbatia. Ulisikiaje ile hali ya kumshika baba yako kwa mara ya mwisho?
Ninaumizwa sana. Ninaumizwa sana.
Lakini unafikiria kama familia sasa kwa hii hali iliyojitokea, unafikiria kufanya lolote?
Naam. Sijajua, ndio kwanza limetokea, kwa hiyo sijui.
Nini unaenda kufanya? Unawasiliana na wenzako au
Pengine sijajua bado, ndio kwanza imetokea my dear. Kwa hiyo nipe muda kidogo.
Unaitwa nani jina lako tena?
Nicole Aishi Mbowe. Nicole, Nicole.
Nicole.
Nicole Aishi Mbowe.
Na Nicole, mmetokea nyumbani mmefika hapo
Yes, ndio.
Nyie wazee tupishane basi turekodi kidogo na
Sina mengine ya kusema jamani.
No,
Kwani kabla ya kuja hapa mmetokea wapi?
Yani, hebu tupe Scenario kidogo.
Imetokea kwangu.
Umekutana naye mzee hapa au?
Ya mtazamaji, baada ya speech hii ambayo alitoa huyu binti wa Mbowe, basi walikuja askari na wakamchukua. Aliyekuwa anataka apande pikipiki aende kwenye maandamano eneo la tukio kama mnavyoona katika picha, na akiwa katika hatua ya kupanda bodaboda ili aendelee kwenye maandamano na wananchi wengine wa Tanzania, basi wakaja hawa ndugu polisi askari wakaja wakamkamata na wakamzuia, basi wakamchukua kwenye gari yao ile Land Cruiser naona pale mbele, ndio wanamuongoza na basi akaingia kwenye gari basi. Lakini ameonyesha hali pia ya uzalendo ya kugombania kinachoitwa haki ya wananchi, na basi tuendelee kuomba kwa ajili ya amani katika nchi yetu ya Tanzania. Hatusemi kwamba kumevunjika amani, lakini tuombe ili haki itendeke.